Ndugu yangu, na mimi shabiki kama wewe.
Wewe si kiongozi wa Simba?
Ah, sawa, mimi sawa, mimi kiongozi wa Simba. Haya, kwa hiyo
Sasa hivi mmekosa wachezaji.
sasa kwani wachezaji tunaosajili wote wabovu?
Sasa Chama wa nini sasa?
Wa nani? Kibabage beki mzuri. Sasa unataka tumchukue nani?
Sasa hamna hela au hamna nini? Hivi mna shida gani na akili nyinyi?
Agodi, kwa heri bwana, niko kwenye kipindi na utatoka kwenye kipindi.
Mimi nasema nikia kwenye kipindi bomoa.
Sawa bwana Godi, we Kibabage ndio umesajiliwa. Aha. Haya bwana Godi, asante sana. Haya, sasa hatujafika mbali. Mwenyezi Mungu anasema siku zote mkweli atasimama katika ukweli. Huyu shabiki wa Simba amesemaje? Itatoka kule, washabiki wenyewe ndio watakaojua kuwa hakuna hata mtu mmoja anayeweza kukubali usajili wa Kibabage. Mwana Simba haswa mwenye damu yake anayoipenda Simba. Huyu hapa mfano mmoja, na sio mfano, au unasikia naye atatoka huko.
Nasikia.
Directors, umesikia eh? Na yaende hivyo hivyo, isionekane kama mimi mnafiki. Fikiria akapiga simu, alijua kama niko kwenye kipindi.
Hapana.
Na simu yangu haina hela, useme labda nilimpigia, nilimpanga kwa bwana mimi naenda kwenye kipindi muda fulani unipigie simu. Watu wanaumia shekhe. Yaani wale watu wangekuwa wanajua watu wanavyoumia katika starehe yao ya Simba, haya wasingeyafanya. Haya, huyo mchezaji wa Hilali yule, wewe unasema yule beki unasema ana tabia mbaya. Haya, huyu waliomsajili kutoka Singida ana tabia nzuri ya kupiga watu. Kama anataka sienda kajiandikishe kwenda kupigana kwa Matumla kule, kama anataka bondia. Ule mpira wa miguu na ngumi wapi? Kaenda kumkunguta mtu.